Vuka uje Makedonia utusaidie. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4, samahani, Matendo ya Mitume sura ile ya 14, 16, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 9 mpaka wa 10. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema hivi: Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Tuseme wote, vuka uje Makedonia utusaidie. Kama ungeweza sauti ingemfikia Mungu, sema kwa sauti kabisa. Ndiyo. Mungu angependa kusikia your highest voice says. Mungu angependa kusikia kiwango chako cha juu cha sauti. Angependa kusikia hivyo. Hebu soma tena. Ndiyo. Vuka uje Makedonia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuhubiri habari njema. Ndiyo. Paulo mtume hapo zamani alikuwa muuaji, alikuwa na jina linaitwa Sauli, jina lilopewa na mama zake na bibi zake na wajomba zake na watu wengine, na likiwa linawakilisha tabia yake. Jina la mtu nyakati za Biblia liliwakilisha tabia ya mtu. Amina. Liliwakilisha tabia ya mtu. Wazazi wetu walitoa majina kulingana na tabia walizoziona kwetu au matukio. Kuna majina yanakwenda kutokana na matukio. Labda matukio ya furaha, matukio ya matatizo na kadhalika. Sasa Sauli hapo zamani alikuwa muuaji, mlevi, mkorofi, mtu wa dini, lakini hajaokolewa. Ana dini yake, na dini yake ilikuwa inamsapoti kufanya yale aliyokuwa akiyafanya bila kuwa na tashwishi yoyote. Kwa hiyo Mungu alipokutana naye katika harakati zake za kuua, harakati zake za dhambi, akamuita, akamuokoa. Jina lake likabadilika. Jina lake akaitwa Paulo. Yesu alikuwa anabadilisha majina ya watu mara tu baada kuwa amekuita. Angalia kwa mfano Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Angalia mstari ule, angalia mstari ule, mstari ule wa tunamuona Philip anamuita Petro, Labda tuanze moja kwa moja mstari wa 42. Akampeleka kwa Yesu. Huyu sasa tunamwona Philip amemleta Petro kwa Yesu. Anampeleka. Akampeleka kwa Yesu, na Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwaje? Kefa. Tafsiri yake Petro au nani? Jiwe. Kwa hiyo mara nyingi alibadilisha yale majina ya kwanza waliokuwa nayo watu. Kwa hiyo huyu mwanzoni aliitwa Andrea, si ndio? Mstari wa ngapi? Naye Yesu akampeleka, wewe u Simoni. Mwanzoni aliitwa Simoni mwana wa Yohana. Baada ya kuokoka, baada ya kuja kwa Yesu, akampa jina gani? Petro au jiwe. Kwa hiyo tabia aliyoiona kwa Petro ni ya uimara sana kama jiwe. Moja kwa moja akaondoka na jina hilo. Kwa hiyo Paulo zamani aliitwa Sauli. Huko nyuma jina lake Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Angalia Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 8. Matendo ya Mitume tunaona majina yanabadilika. Matendo ya Mitume labda sura ya 9 mstari wa kwanza inasema hivi: lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Anaitwaje wakati huo? Sauli. Kwa hiyo alipokuja kwa Yesu akabadilisha jina lake, akawa anaitwa Paulo. Kwa misingi hiyo tunajifunza kama wanafunzi wa Biblia, tunaweza kubadili majina yetu pale tunapookoka, tunapobatizwa. Si vizuri kubaki na majina ambayo hayana ushuhuda. Ulipewa na wazazi majina yanayotokana na miungu ya wazee wako. Ulipewa na wazazi majina yanayotokana na tabia yako ya nyuma. Unaitwa mwizi, unaitwa shehe fulani, unaitwa Masud, unaitwa Zainabu, unaitwa Shamsa, unaitwa Makata, unaitwa Kinyamkera, Maimuna. Haya ni majina ya mapepo. Sasa ukishaokoka ni vizuri ukabadilisha jina. Hivyo hivyo unaweza kukuta jina la ukoo huko, unaitwa Masumbuko, unaitwa Kizimkazi, unaitwa Shida, unaitwa Matatizo, unaitwa Mawazo. Amina. Una majina namna hiyo yanayoonyesha yale yanayokukabili mbele, kwamba matatizo, unaitwa majina hata mengine ya kilugha yanayowakilisha mizimu na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri ukiokoka usipate tashwishi kubadili jina ili iendane na tabia yako ya sasa ulio nayo. Wengi unakuta tumekulia kwenye mizimu, kwenye miti, kwenye milima mikubwa, tumezaliwa huko, tumepelekwa na wazee wetu. Wakati mwingine hata majina tumepewa na majini na waganga wa kienyeji ndio wametupa majina hayo na kadhalika. Sasa majina machache ambayo ulimwengu ulipoendelea ndipo watu wakaona watafute majina ambayo yanayoendana, kama Robert, kama James. Kama Amina. Lakini sasa ungeweka na jina lako pia kama unavyoitwa Masumbuko, amini unaitwa nani sijui. Sasa Johnny, namna hiyo na kadhalika. Amina. Kwa hiyo usipate tashwishi baada ya kuokoka tu kubadili jina lako ambalo liwakilishe tabia yako ya sasa. Unapoomba jina ama kutafuta jina, liwakilishe tabia yako. Amina. Liwakilishe mwelekeo, tukio ulilopo wakati ule. Amina.
Kwa hiyo tunatafuta majina kwenye Biblia, tunaweza kuweka jina hapo, na kwenye majina kwenye Biblia sio yote mazuri. Kuna mengine mabaya. Kama ukiitwa Lameki, manake wewe utakuwa polygamist, una wake wawili. Amina. Kama unaitwa nani, majina yanawakilisha baadaye tabia hizo zinaweza kukupeleka huko mwishoni ukajikuta hata kama una mke mmoja sasa, mwishoni ukajikuta una wawili. Amina. Kama unaitwa Kaini, ujue tabia zako zitakuwa ni hizo za wizi, ukorofi, uuaji. Amina. Kwa hiyo kama una jina yanayofanana, kwa hiyo yamo kwenye Biblia lakini hayana sifa njema. Amina. Ni vizuri tukayabadilisha pale inapobidi. Hilo la kwanza. La pili, ikiwa unaitwa majina ambayo yanaonyesha huruma wakati wewe ni mkatili, ubadilishe hilo jina. Vile vile ni vizuri kubadilisha tu kwa namna hiyo ili ziendane na tabia yako. Amina. Ikiwa una majina namna hiyo, nafikiri umenielewa mpaka hapo bila kuendelea sana. Sasa tupige hatua. Sauli ama Paulo baada ya kuokoka, Mungu alimpa jukumu kufanya kazi ya Bwana, kumtumikia kwa kiwango kingine. Kabla tujaja kwa Sauli ama Paulo, hebu tuone ilikuwaje wakati Paulo anaitwa. Nyakati za nyuma, Yesu baada ya kunyakuliwa akaenda zake mbinguni, nyuma aliacha kanisa linaloongozwa na mitume. Kanisa liliacha Yerusalemu, lilikuwa changa, alina mwalimu, mwalimu ndio ameondoka. Sasa ikabidi aje mwalimu mwingine, Roho Mtakatifu, ambaye anaongoza watu wenye idea na Biblia, wenye idea na Mungu. Ndipo wakachaguliwa mitume. Yesu aliwafundisha, akaenda nao field, akaenda nao kila mahali, wakamuona kwa macho, kwa matendo, wakamuona, akalala nao, akala nao, akatembea nao almost 3 years, miaka mitatu anawafundisha wale mitume. Hawakuugua, hawakuwa na shida yoyote, walilala, walikula, walikunywa, waliishi pamoja na Yesu. Kwa hiyo wakajua tabia zake, akawa anawalea na kuwafundisha kwa muda mrefu sana. Yesu alitumia muda mrefu sana kulea watoto wachanga kiroho. Hakuwa na haraka haraka, alitumia muda mrefu kuwalea, kuwavuta, kuwatengeneza mpaka wawe imara. Lakini pamoja na kuondoka, bado aliacha wako tepe tepe. Ikalazimika mlete mwalimu mwingine. Anasema mimi nikiondoka atakuja mwalimu mwingine, msaidizi nani? Roho Mtakatifu. Atawajilia juu yenu nanyi mtapata nguvu ya kutumika. Kwa kiwango alichowacha nacho kilikuwa tayari ni kanisa. Sasa lakini kanisa lenye woga, lenye mashaka, lenye mila na desturi za Agano la Kale. Wanafuata mila hizi. Kwa hiyo kukawa na wanaita transition, ni kipindi cha mpito ambacho kati ya Agano la Kale na Agano Jipya ni vitu viwili tofauti kwa katika mwenendo. Agano la Kale ni sheria, Agano la rohoni ni agano la ni jipya ni rohoni zaidi. Sasa kuwabadilisha hawa mpaka warudi huku kulikuwa na struggling nyingi sana. Wanaokoka lakini bado wanataili. Wanasema kama hamkutailiwa hamtaingia mbinguni. Lazima mshike sheria ya Musa ili muingie mbinguni. Kwa hiyo kukawa na sintofahamu nyingi sana. Hata watu wakiokoka wanabaki sasa tusali Jumamosi au Jumapili. Kukawa na maswali mengi sana ambayo yalijibiwa na mitume aliyowaacha au waliokomaa, ndio walikuwa wanatoa solution la kila swali, kila tatizo. Hata pale Petro, Paulo walihusika sana kujibu maswali ya watu, kwamba watu nyinyi mnaanzia mnapaswa kuachana na vitu fulani fulani. Agano Jipya ni imani tu, achane na vitu vingine vyote, achane habari ya Torati, Sabato, muachane nayo. Kwa mfano, hebu angalia Wagalatia. Ilikuwa ni shida sana kuwalea, kuwatengeneza mpaka kuwatoa kwenye kile kipindi mpaka kuwaleta huko.
Aha. Sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 20, labda tuanze sura ya 3 mstari wa 23, alafu tutarudi sura ya 4. 3:23 kuendelea. Anasema hivi: lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ile imani itakapofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi wa kutuleta kwa Kristo, ili tuhesabiwe haki. Kwa nini? Kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi, yani hatupo chini ya sheria. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana nyinyi nyote mlibatizwa katika Kristo, mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Maana nyinyi nyote mmekuwa mtu mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa wakawa wanajibu maswali magumu kama hayo, ili watu wasianze kusema huyu Myunani, huyu Myahudi, Myunani hajatahiriwa, kwa nini Myahudi ametahiriwa? Kukawa na struggle nyingi sana. Mitume wakahusika sana sana kujibu maswali hayo. Hebu tutende tena sura ya 4 sasa, mstari wa 12 kuendelea. Ndugu zangu na wasii, iweni kama mimi, maana mimi ni kama ninyi. Hamkunidhulumu kwa lolote, lakini tunajua ya kuwa naliwahubiri Injili mara ya kwanza kwa sababu ya udhaifu wa mwili. Na jaribu lililowapata katika mwili wangu hamkulidharau wala kulikataa, bali mlipokea kama malaika wa Mungu, kama Kristo Yesu. Kwa wapi basi kule kujiita heri? Maana nawashuhudia ya kwamba kama ingeliwezekana mngeng'oa macho yenu mkanipa mimi. Je, nimekuwa adui yenu kwa sababu nawaambia iliyo kweli? Au wanashauku na ninyi, lakini si kwa njia nzuri, bali wanataka kuwafungie nje, ili kwamba ninyi muonee wao shauku. Navyo ni vizuri kuonewa shauku katika neno jema siku zote. Amina. Aha. Mstari labda tuendelee. Wala si wakati nikiwapo mimi pamoja nanyi tu, vitoto vyangu ambavyo kwamba nawaonea uchungu tena mpaka Kristo aumbike kwa wingi ndani yenu. Laiti mngekuwepo pamoja nanyi sasa na kuigeuza sauti yangu, maana naona shaka kwa ajili yenu. Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja mjakazi, mmoja muungwana. Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule muungwana alizaliwa kwa ahadi. Mambo haya husema kwa mfano, kwa maana hao ndio kama maagano mawili, mmoja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, na kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti uliye wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa peke yake ni wengi kuliko huyo aliye na mume. Basi ndugu zangu, kama Isaka si tu watoto wa ahadi, lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo hata sasa. Lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwana na mwanawe, kwa maana mwana na mjakazi hawatarithi kabisa pamoja watoto wa mwana wa muungwana. Ndiposa ndugu zangu, sisi tu watoto wa mjakazi, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana. Katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la nini?
La utumwa. Umepata picha? Kwa hiyo utaona mitume hawa walipata tabu sana. Walipata tabu sana kutengeneza kanisa, Wengi walikuwa wanasema ukiokoka sawa, lakini utairiwe. Ukiokoka sawa, lakini ushike Sabato. Ukiokoka sawa, lakini urudi huku. Sasa hawa wakawa kazi kujibu maswali, kuwaelekeza, angalia maagano haya iko vile, ili ni kongwa, ili ni mzigo, msiwe hivi, shikeni hiki. Muda mrefu sana walihusika katika kutoa ufafanuzi juu ya kipi kiachwe, kipi kishikwe. Are we together? Tupige hatua tena. Sasa kutengeneza kanisa kutoka kwenye Sabato kulileta kwenye Ukristo wa ahadi. Sabato ni ya sheria, Jumapili ni ahadi. Amina. Kutoa kwenye sheria na kuwaleta kwa Kristo kwenye imani ilikuwa shughuli pevu kabisa. Kwa hiyo mitume walikuweko kwa kusudi hilo. Hata pale ambapo kuna mchanganyiko, kuna tatizo, basi mitume walitoa majibu ya kila maswali. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 15. Matendo ya Mitume. Sasa ninazungumza, mitume walipata shida sana kuhakikisha wanatengeneza kanisa. Ndio maana Mungu aliwaacha muda mrefu sana, miaka mingi sana kabla hawajafa, walifanya kanisa kuwa imara, kulitoa kwenye usabato kulileta kwenye Jumapili, ama kulileta kwenye imani. Agano la Kale ni Jumamosi, Agano Jipya ni Jumapili. Sema amen. Sasa pale ambapo kulikuwa na maswali ya wanafunzi, maswali ya walokole wa watoto wachanga kiroho, mitume ndio walihusika kutoa majibu. Kwa mfano, Matendo ya Mitume sura ya 15, tunajifunza hapo mstari wa kwanza. Wakashuka watu waliotoka Uyahudi, akawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Tuko pamoja? Basi wakasafirishwa na kanisa, wakapita katika nchi ya Foinike na Samaria, wakatangaza habari za kuongoka kwao mataifa, wakawafundisha ndugu sana. Walipofika jijini Yerusalemu, wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao. Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema ni lazima kutahiri na kuagiza kushika torati ya Musa. Nasikia? Kwa hiyo kulikuwa na shida kweli, sio mchezo. Unaokoka kipindi hicho. Sisi leo majaribu yetu ni mengine. Kule walimu ilibidi wajue vizuri imani ni nini. Kuna watu wanaokoka ndani ya kanisa wanawalibu wanafunzi, mtairiwe, wanatoka kwenye imani wanaanza kwenda sasa. Kama kuna haja ya kutairiwa na kusali Jumamosi, kuna haja gani na Agano Jipya? Kulikuwa kuna maana yoyote. Mstari wa ngapi? Mitume na wazee wakakusanyika wapate kufikiri neno hilo, na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alinichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno na injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambao baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Bali tuamini ya kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Basi makutano wote wakanyamaza, wakasikiliza Barnaba na Paulo wakiwapasha habari ya ishara na maajabu ambayo Mungu aliwafanya kwa ujumbe wao katika mataifa. Nao walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akisema, ndugu zangu nisikilizeni. Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyoangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake.
Na maneno ya manabii yapatana na hayo, kama ilivyoandikwa, baada ya mambo haya nitarejea, nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka, nitaijenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha. Ila wanadamu waliosalia wamfuate Bwana, na mataifa yote ambao jina langu linatajwa kwao, asema Bwana, atujulishe hayo tangu milele. Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwatabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie ya kwamba wajiepushe na unajisi na sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi. Bali ikimpendeza mitume na wazee wa kanisa lote, ikawapendeza mitume na wazee wa kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba, nao ni hawa: Yuda aitwaye Barsaba, Sila, waliokuwa watu wakuu katika ndugu, wakaandika hivi katika kupeleka kwao mikono yao. Amina. Ukisoma mistari inayofuata wakaandikia ile barua kwamba jamani, mjiepushe na 1 2 3. Kwa hiyo sasa waliojibu hoja ni akina nani? Tafadhali jamani. Mimi napoteza muda kusoma na kamua mambo yangu yote, najua nina watu wanaonielewa, kumbe nina watu ambao hata hamjui Biblia. Waliojibu hoja ni akina nani? Mbona mnasema hamjiamini? Waliojibu hoja ni akina nani? Mitume. Amina. Barnaba na Paulo walileta hoja kwa mitume. Petro alikuwepo wakati wa Yesu. Yakobo alikuwepo wakati wa Yesu. Hawa walikaa Yerusalemu wanatatua hoja za watu. Are we together? Are we together? Wanatatua hoja za watu. Hawa walikuwa ni wanafunzi wa zamani waliokomaa, wenye uwezo. Ndipo wakateua hao wengine waliotajwa hapo, akina Basila. Sijui ni Basila ni nani? Nyinyi mnisaidie kabisa. Unaandika hata myajui. Ni hatari kabisa. Wakamteua nani? Barsaba na Sila. Wakaenda na Paulo na mitume. Hao Barsaba na Sila hawakuwa watu wa kawaida. Ukisoma hapo chini wanasema Barsaba na Sila, mstari wa 22. Barsaba na Sila walikuwa watu wakuu katika ndugu. Walikuwa ni watu wateule, wamekaa muda mrefu, wamecheki, wana viwango. Ndio wakateuliwa waende wawasaidie wale ndugu. Amina. Amina. Aha. Sasa umepata picha kwamba kipindi cha mpito kilikuwa kigumu sana. Watu wengi walikuwa wanashika mambo ya agano la kale. Hata ukiokoka unafundishwa ushike agano la, uone ndoto, uone nini. Kwa hiyo Mungu alienda nao na ndoto na maono kipindi fulani, ili mambo yale baadaye yapotee, sasa ibaki imani tu na neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu alivumilia, sio kitu cha ghafla, ibidi aende nao, aende nao. Kipindi cha mpito kikiisha, watu watakuwa wameelewa vizuri Yesu ni nani, Biblia ni nini, maandiko, Biblia itatengenezwa, itakuweko. Tutaachana na bali ya mtu kusema amenionyesha, Mungu ameniambia, Mungu amenionyesha. Watakuja kutupoteza hawa na kutupeleka mbali kabisa. Na leo dunia imeharibiwa na watu hawa. Nchi nyingi zimeharibiwa kama Ghana. Hawa manabii hawa wanaojenga jenga kila mahali, wanaibuka asubuhi na jioni kama uyoga. Mungu amenionyesha Tanzania inakufa. Mungu amenionyesha Ghana itaangamizwa. Mungu amenionyesha huyu rais hafai. Mungu amenionyesha hiki hakifai. Hawa ni wengi sana, wanaweza kuharibu watu kabisa. Ukikaa chini ya mitume ama ukikaa chini ya mababa hawa, kiroho chako kitakuwa hatarini kupotea wakati wote. Ni lazima utafute mababa ambao wanalijua neno, wanalishika neno, wanalifundisha neno, wanakuhekimisha katika neno. Yesu alituachia Biblia tu. Amina. Neno kwa neno tunakuwa imara. Mtu ambaye anajua sheria ya nchi husika anakuwa imara kuliko mtu anayengoja kuambiwa na mtu sheria inasemaje. Ni kweli sio kweli? Ikiwa unajua sheria zote za Amerika unakuwa imara, lakini kama unangoja kuambiwa na kutafsiriwa na mtu unakuwa legelege. Ikiwa unajua sheria za Tanzania hapa Kenya unakuwa imara. Kama sheria zimejaa kichwani, unajiamini, unaweza kuzungumza lolote ukawa huru kabisa.
Ukawa hodari, wanaitwa wakili msomi. Anakuwa huru. Unaona wako wanapopambana kwenye makoti, kwenye mahakama. Sasa lakini mtu ambaye anangoja kutafsiriwa sheria hajiamini, hata namna kusimama mahakamani ni shida. Kila kitu anangoja aelekezwe. Ndivyo ilivyo na ndoto. Ukikaa chini na mtu anayeotaota ndoto, utakuwa hujiamini vizuri, hujui kesho kitatokea nini. Leo nabii anasema corona ni 66, na wewe unakubali. Kesho anageuka anasema sio. Kesho kutwa anasema Mungu ataangamiza nchi, Mungu ataangamiza mahali hapa. Lele lele, Mungu amenionyesha, Mungu ameniambia. Tutakuwa hatuko yakini, tutakuwa ni watu ambao legelege, hatujui kesho Mungu atamuonyesha nini. Lakini tukiachana na habari ya mandoto na maono, tukae kwenye neno katika jina la Yesu. Amen. Tujenge msingi wetu kwenye neno. Ukishajenga msingi kwenye neno, ukalijua neno, hutayumbishwa. Hata mtu akija akisema hey, corona ni 66, naomba wewe kama unikaa chini. Neno la Mungu alisema hivyo. Oh, kuna kimbunga kinakuja mashariki, kimbunga kimeshaandikwa humu. Kuna hiki na kile, mkale nyasi, mwambie hakuna mahali inaandikwa tukale nyasi. Mchukue mafuta, mjipake, mwambie Biblia ieleze habari ya kupaka mafuta. Agano Jipya na Agano la Kale ni vitu viwili tofauti katika jina la Yesu. Lakini wale wanaokaa chini ya mababa wanaotaota ndoto ndio wanaokula nyasi, wanakula vinyesi, ndio wanaoingizwa kwenye mapipa, ndio wanaobatizwa kwa unga, wengine ndio wanaambiwa usiende hospitali, wengine wanaambiwa acha vidonge vya ARV vya ukimwi vile usimeze kwa sababu umeokoka. Hao ndio wanatabisha watu. Usiende hospitalini, usiende kutibiwa, mwisho wanaharibu kanisa la Mungu, wanawaharibu watu. Ukikaa chini ya mababa hawa, kuharibika ni muda wote. Kaa chini ya neno. Ukiombewa, kama unameza dawa ya ARV, endelea kumeza mpaka daktari atakapothibitisha una ukimwi. Lakini oh, mimi ninaviacha, mimi ninaviacha, ninaenda kwa imani, tutakuzika. Tutakuzika muda si mrefu. Yuko kijana mmoja huko Uganda, sitamtaja mchungaji, alienda kwa baba huyu hapo, mababa hawa wanaotumia Mungu amenionyesha, Mungu ameniambia. Wakamwambia, mwanangu, Mungu amenionyesha umepona kwa jina la Yesu. Baba sasa vidonge, sema vidonge tupa, anza imani, umepona. Alikuwa na afya nzuri, mweupe, yuko safi, amejaajaa kwa sababu ya vidonge vile. Alipoviacha, hivi ninavyozungumza ni marehemu, ashakufa. Anakufa, aliacha vidonge akaanza kuwa mweusi ti ti ti, mwisho akafa. Lakini huyu aliyemuua, yeye aliyemuelekeza amemuua, yeye anaendelea kuwepo. Kwa hiyo tukikaa chini ya mababa hawa tuna hatari ya kuangamia. Na watu wengi hawajui neno, kwa hiyo wanakuwa hawana uhakika kipi ni kipi, wanangoja mtu awaone, awaambie mna hiki, mna shida hii, mna matatizo haya, awaonyeshe, aombe yeye aje awaambie. Jamani, tokeni hapo, muijue kweli kweli, waweke huru katika jina la Yesu. Asante, muda wetu unakimbia kweli kweli. Hebu tuone kama tutamaliza hili somo. Sasa kwa misingi hiyo, baada ya Biblia kukamilika, baada ya neno kukamilika, Mungu asemi nasi sana kwa njia ya ndoto na maono. Wala Mungu hatumii hivyo vitu. Hivyo vitu vibaki kwa mganga wa kienyeji. Familia yako ikiwa inatokana na waganga, utaona Mungu, unaonyeshwa hivi, unaonyeshwa vile. Inakuja kulingana na ulivyo. Inaweza kuja hata kwa njia ya Mungu Mungu hivyo hivyo, lakini ni pepo tu. Kikakuonyesha kitu kikatukia. Shetani naye anaweza kuonyesha kitu kikatukia. Mganga wa kienyeji anaweza kuonyesha kitu kikatukia. Mganga wa kienyeji anaweza kuona mtu akiwa mbali, anamuona ni nani, ana shida gani, kwa kutumia pepo utambuzi. Anapandisha pepo, pepo linaona matatizo ya watu. Na hii pepo ndio anayefanya kazi kwa mganga, ndio anayefanya kazi kwa manabii wa uongo. Ni pepo huyo huyo tu, anawadanganya watu na mwisho anawaibia pesa zao na kadhalika. Mganga anawaibia kwa hela, na wachungaji hawa manabii wa uongo nao ni pesa. Wakishaona matatizo yako wanayaona kabisa, lakini baadaye hawana ufumbuzi wa matatizo yako. Kwa sababu huna neno, unayumba yumba tu, mwisho umefilisika kabisa, hata unakufa kama huyu kijana. Yesu atusaidie. Sasa Agano Jipya leo tuweke msingi kwenye neno la Mungu, mahali ambapo neno linafundishwa, tunabaki kwenye neno zaidi, ama kwa mwana zaidi kuliko kwenda kwenye ndoto na maono. Usizipe uzito sana. Mungu kaniambia, Mungu kanionyesha, baba nimeota ndoto hii, ina maana gani? Ndoto zinakuja kwa sababu ya shughuli nyingi, kwa sababu ya mawazo, lakini ziko ndoto zinakuja Kwa ajili ya uvamizi, na zipo ndoto zinakuja kwa ajili ya kupotezwa. Inaitwa roho ya upotevu. Ikishaingia inakuja kwa njia ya ndoto. Waebrania 1 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, Paulo mfungwa wa Kristo Yesu, samahani, niko Filemon. Mungu ambaye zamani alisema na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi, kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Zamani ulikuwa unazungumza na manabii, nionyeshe ng'ombe ziko wapi, punda ziko wapi. Leo Biblia haisemi, hazungumzi sana na manabii, anasema na sisi katika mwana. Haleluya. Zungumza habari za Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana, amemweka kuwa mrithi wa yote na kwa yeye alifanya ulimwengu. Kwa hiyo zamani Mungu alitumia manabii hao. Mungu amenionyesha, nionyeshe punda iko wapi, ng'ombe iko wapi. Leo hii Mungu hatumii sana hayo mambo, anasema na sisi kwa njia ya mwana, ambaye mwana ni neno la Mungu. Kwa hiyo mpendo mwenzangu, kaa sana, tafuta madhabahu ambayo wanafundisha neno. Achana na vitu nimeonyeshwa, nimeambiwa, Mungu ameniambia. Uko na hatari ya kulishwa majani au kuchomwa kama kibwetere au ukafa kama kule Shakahola, Mombasa, Kenya. Wamekaa chini ya mababa hawa, wamewaua wote. Watu 300 wamekufa, wamewazika. Wanasema Mungu ameniambia unataka ufunge mpaka ufe. Wewe mbona hujafa mchungaji? Funga wewe kwanza ufa, au mke wako kwanza hafe, na sisi ndio tutafuata. Sasa nyinyi mko salama na watoto wenu, sisi ndio tunafunga mpaka tuna Haya mambo ya Shakahola ni ajabu kabisa. Lakini ndio mambo ya imani hivyo. Ukikaa chini ya mababa hawa kupotea ni muda wowote. Haleluya. Ndio. Sasa tupige hatua. Tupige hatua. Tunaona Paulo hapo zamani alikuwa, Sauli alikuwa muuaji. Very good. Alikuwa muuaji. Sasa Mungu amembadilisha mtumishi huyu kutoka kuwa muuaji mpaka kuwa mhubiri. Akafanya kazi ya mhubiri wa Injili. Sauli akatisha hapo zamani, lakini baadaye akawa mhubiri. Yale aliyokuwa anawafanyia wengine ndio waliomfanyia, walimburuta, walimpiga, walimfanya yale aliyokuwa anawapiga watoto wa Mungu anawafanyia wengine, Mungu akayalipa yote kwa mwili wake. Kila alikompeleka ni kule kwenye matatizo, wanamdufua mangumi, anakimbia huko. Wanampiga mijeredi, anakimbia huko. Anaenda huko matatizo mpaka anakufa na matatizo, yuko kwenye minyororo. Yale yote ni malipo yale aliyoyafanyia watoto wa Mungu. Huko hapo Mungu analipa. Lazima yale unayofanya iko siku yatakugeukia. Unayoyasema iko siku yatakugeukia. Unayowafanyia wengine iko siku yatarudi kwako. Kwa hiyo ni vizuri kipimo unachompimia mtu ujue ndicho kipimo utakachorudishiwa. Ni vizuri sana upime kipimo cha wastani, ukijua kesho huenda yakaja kwangu. Sio ukamsema mtu we, ukamferagua we, ukavunja ndoa yake we, ukavunja uchumba wake we, ukavunja vitu vyake we kwa mdomo wako. Ujue kesho na wewe na mtoto wako vitu vyako vitaharibika. Na Mungu ataacha mpaka viharibike, hautakufa mpaka viharibike vyote kabisa. Utalia sana, kile kilio ndio utajuta yale uliyoyafanya. Kwa hiyo vizuri wenye mdomo mdomo tupunguze. Mshike jirani yako mwambie, asa wewe. Tufanye nini? Sauli Mungu alimlipa yote aliyoyafanya, yote, mpaka akafa amefungwa minyororo. Yole sio kwamba Mungu alimpa vile kama malipo aliyowatendea wanafunzi wake kabla haja akiwa kwenye roho mbaya. Sasa tukiachana na hilo, tupige tena hatua nyingine, tuangalie lingine.
Ni hivi. Zamani wakati kanisa linaanza, wanafunzi walikuwa makao makuu ni Yerusalemu. Mungu aliwaambia mwanzie kuhubiri Yerusalemu, mwende mpaka vijiji vingine vyote. Kwa hiyo makao makuu yakawa Yerusalemu, wenye maswali wanakuja Yerusalemu, ndiko mitume wako Yerusalemu. Kila kitu kiko wapi? Yerusalemu. Wakawa wanashirika. Kanisa lilipoachwa na Mungu, wakawa wanajua wale mitume mwanzoni walikuwa wana maarifa mazuri, waliookoka nao wakawa na maarifa mazuri. Kwa hiyo wakawa wanawaza, Yesu aliwaambia nitarudi kuwachukua karibuni, niko mlangoni nabisha narudi. Sasa Yesu alipoondoka walifikiri labda ni safari ya siku 3 ama 10 ama mwaka mmoja ama miaka 5 ama miaka 10, anafanya nini? Kwa hiyo wakawa wamejiandaa sehemu moja, wakauza vitu vyao vyote barabarani, mitaani, wakauza ng'ombe, wakauza mashamba, wakauza kila kitu. Wakasema sasa tukae sehemu moja tumngoje Bwana aje atuchukue. Wakafanya kila kitu shirika. Hakuna mtu alikuwa na kitu, waliuza kila kitu, kila kitu ikawa shirika. Hakuna mtu alikuwa na cha kwake binafsi. Kila mtu aliuza, alihamia Yerusalemu. Aliyeuza vya kwake alihamia kule. Waliuza mashamba, kila kitu anapeleka mahali pamoja. Hebu angalia Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume tunaona mahali pale, kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Kipindi hiki kikiisha hapa, pale ambapo hujaelewa vizuri na wewe ni mwanafunzi mfuatiliaji mzuri unanisikia kwa YouTube, kitatolewa, kitajazwa upya kwenye YouTube, kitakuja kikiwa full bila kukatika katika. Kwa hiyo kama ni mtu ni mfuatiliaji, ni mwalimu, ni vizuri ukakisikiliza upya pale ambapo kuna maneno fulani fulani yamekuruka kulingana na mtandao. Ndio, kwa faida ya wale wengine watakuwa angalia baadaye, ni vizuri wakaangalia kitu ambacho kimenyoka. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 mpaka mstari wa 35. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 mpaka 35. Tuko pamoja? Biblia inasema hivi: na jamii ya watu wasioamini na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi na kwa neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja na nyumba waliviuza, wakaleta thamani yake, thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji. Nisikilize, achana na Biblia, utaisoma kwa wakati wako. Sasa mitume hawa walikuwa wana maarifa mwanzoni. Kanisa pia halina maarifa mwanzoni. Waliuza vitu vyao huko barabarani, huko mitaani, wakaleta kanisani Yerusalemu. Wote wakakusanyika hapo, wanamsubiri Yesu atarudi kesho. Wanamsubiri Bwana atarudi. Hawataki kwenda kuhubiri, maagizo yaliyoagizwa na Mungu akayasahau, wakawa wanataka tukae makao makuu sisi. Mchungaji usitoke hapa, uwe kwetu hapa. Mchungaji ukae Dar es Salaam hapa. Mchungaji ukae hapa Dayton, usiende kwingine, tuwe tu wenyewe hapa. Wakasahau agizo kuu la Mungu ni kwenda kuhubiri, ni kwenda kuokoa kuanzia Yerusalemu mpaka mwisho wa dunia. Yesu asante sana, mpaka mwisho wa dunia waende. Kila mwanafunzi aliyekomaa atoke aende kuhubiri, alipe gharama. Wao wakauza kila kitu, wakakaa sehemu moja, wanasubiri Bwana uje utunyakue tuondoke. Bwana uje utunyakue tuondoke. Pale hata ungeleta maono wasingeondoka. Hata ungemwambia Bwana ameniambia twende, wasinge. Walijenga territory yao ya kufanya wakae pale, waamini hivyo, wajenge kanisa bora, wawe hapo, kila kitu wanakula hapo, wakauza kila kitu. Kumbe Yesu alienda safari ndefu, haijulikani atarudi lini. Aliwaambia kabisa siku ya kuja hamtaijua, ikarine na karine. Wao maneno yale hawakuelewa, walifikiri anarudi Wakauza mashamba yao. Baadaye chakula kikaisha, wakaanza kugombana. Kuna huyu mjane amesauliwa kwenye huduma, huyu amepata kidogo, chakula kule mashamba yameisha, na Yesu hajafanya nini? Biashara zao zimeisha, na Yesu kile akiba aliyokuwa nayo mitume ikaisha, na Yesu hajafanya nini? Wakaendelea pale kukaa tu kushindana, kuomba, kushindana, kuomba, hakuna matokeo. Mwisho Mungu akaona wa watu hawa hawezi kusikia chochote, akamuinua Sauli. Sauli akaanza kuwabomoa, kuwapiga, kuwafunga, kuwatia ndani. Kila mtu akatawanyika, kanisa likafia pale. Huyu alienda Yerusalemu akahubiri, huyu akaenda Makedonia, huyu akaenda wapi, huyu akasafiri kwenda Roma. Huko ndiko injili ikaenea. Lile kanisa la Yerusalemu pale halikujulikana tena, watu wote wakatawanyika, wengine wakafa, Sauli akawaua wote, wengine akawaua, wengine wakateremkia wapi, wakaenda kumhubiri Kristo huko. Miongoni mwa mtu ambaye alikimbia kabisa anaitwa Stefano. Mwangalie Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume tunaona sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8, Biblia inasema hivi. Tumepata kuanzia mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa kwanza. Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika jiji la Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa wapi? Gerezani. Aha. Mstari wa 4, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno, wakilihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akamhubiri nani? Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yake yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Achana na Biblia, nisikilize tena. Hawa aliyekwenda kuhubiri Samaria ni nani? Filipo alienda kuhubiri mji gani? Okay, sawa sawa. Sasa aliyekufa ni nani? Alipigwa kwa mawe? Stefano. Good. Sasa baada ya Sauli kuliharibu kanisa, ndipo watu wakatawanyika wakaenda kuhubiri. Ile kusudi la Mungu likatimia, si kwa maono, si kwa ndoto, kwa shida, kwa matatizo. Mungu hagalabu sana kukuletea ndoto, mwanangu toka hapa, mwanangu fanya vile. Analeta shida. Kama hivi ungeambiwa Robert TV inaweza wakae haki, hakuna mtu ambaye angesikiliza. Ungeona bado tu nitafanya hivi, nitafanya vile. Ungemwambia John, angesema baba unajua tutafanya hivi. Ungemwambia sijui Yohana, angesema baba tutafanya vile. Ungemwambia Fanuel, angesema baba unajua. Kila mtu angesema maneno yake. Ni kweli. Hata Mungu angeleta ufunuo tusingeelewa sana. Mungu anaachia jambazi, hackers. Ana haki ile. Robert TV inatuletea uchungu, inatuletea kuumia, ndio akili yetu inaongezeka. Tunaona safari hii tukiishika italindwa kama mboni ya jicho. Asante sana. Tutaishika na kuilinda, tutakuwa na uchungu na kitu hiki. Maarifa yanaongezeka si kwa ndoto, ni kwa kuwa attacked, kwa kushambuliwa, ndipo akili yetu inakuwa. Kwa hiyo matatizo ni mwalimu mzuri. Ingawa si hatutaki matatizo, lakini matatizo ni mwalimu mzuri kwetu. Na mtu yeyote anayependa matatizo, ambaye hayaogopi, anayechukua kama changamoto, atafanikiwa kuingia mbinguni katika jina la Yesu. Na yoyote anayeogopa matatizo na kulalamika na kunungunika, ana nafasi ya kutupwa nje, kama wakati wa Musa waliomnungunikia Bwana wote waliachwa. Lakini wale waliomsifu Bwana kwenye matatizo walikombolewa, wakapelekwa Kanaani, kama Yoshua, kama Caleb. Walifika Kanaani kwa sababu wao Kwenye shida, kwenye matatizo, hawakuthubutu kumnung'unikia Bwana. Walisimama firm, wakapigana vita, wakaipiga vita ya Bwana, wakakutana na kila changamoto, wakiichukulia kama ni fursa, wakaingia Kanaani katika jina la Yesu. Utaingia Kanaani wewe, utaingia Kanaani wewe, utaingia mbinguni wewe, utaingia mbinguni wewe. Katika jina la Yesu. Keti tena. Kwa hiyo Mungu akamleta Sauli, akaamsha roho ya Sauli ikatenda kazi mahususi kwa ajili ya kanisa lake. Sauli akawa mtumishi wa Mungu kwa njia nyingine katika ubaya. Kuna Mungu anakutumia katika ubaya, unakuwa mtumishi wake. Ukiwa vile vile mbaya kwa shughuli maalum. Ukimaliza kutumika katika ubaya, anakuadhibu tena. Naongea na watu? Naongea na watu? Yuko mtu anatumika kumliza mwingine, yule mtu aliye akomae, akimaliza kukomaa mtu wake Mungu, wewe uliyemliza na wewe unalia. Kwa ndio maana unaweza kuona wambea wataisha, wakorofi hawataisha, waongo hawataisha, na wale ambao wana roho mbaya watafanya nini? Wapo wamalize kusudi lile, alafu na wao tena waadhibiwe. Mwenye masikio tupige tena hatua nyingine ya mwisho. Mwisho. Anasema Paulo baada ya kupigwa akaletwa akaona, akaanza kwenda kuhubiri. Na katika kuenenda kwake kuhubiri kwenye shida na matatizo, akaona maono kwamba watu wa Makedonia wanalia aje awasaidie. Kwa sababu ana maarifa, ana uwezo. Kuna watu hawana uwezo. Kama Filipo aliposhuka nchi ya Samaria, mji ukafurahi, miujiza ikaonekana. Kama angekaa Yerusalemu, uwezo wa Filipo usingejulikana. Mungu anataka tutoke kama kanisa. Tusikae tu hapa. Una maarifa ya kutosha, ni mtu wa siku nyingi. Nenda kawe mchungaji. Kahubiri kule, maarifa ulionayo yanakutosha. Umekaa hapa. Tukiambiwa tunakwenda Kemon, tunakwenda Bumbire, tunatoka wote kwa nia moja, bila kutoa visingizio wala kuonyesha woga. Ndipo tutakapobarikiwa. Tukibaki tu Yerusalemu hapa, oh, sisi ni wa hapa, sio na makao makuu, hatuwezi kwenda, basi Sauli ataachiliwa kwetu. Kabla Sauli hajaachiliwa kwetu, ni vizuri tukawa ni watu wa kuhubiri, ni watu wa kutoka. Unapoenda kuhubiri unakutana na changamoto huko mbalimbali, za safari, za nini, zote unazikabili. Woga ule unaisha unapoona maji ukayashika, ukaenda ukarudi, ile roho ya woga inafanya nini? Unapopanda ndege ukaenda ukarudi, ya kwanza ya pili, ule woga unafanya nini? Unapopanda meli, treni, ukaenda ukarudi, ule woga unafanya nini? Woga uishi kwa kuomba, Bwana niondolee woga. Woga unaisha kwa kwenda field, kwa kwenda kwenye uwanja wa mapambano. Ndio. Woga unaisha ukienda kwenye battlefield, kwenye uwanja wa mapambano, ndipo woga unaisha. Sio Mungu niondolee woga umekaa tu, hapana. Kwa hiyo tunapotoka tunakutana na challenge, tunakutana na vitu vile, tunakutana, uwezo wetu unathibitika kule kwamba huyu mama ana uwezo mkubwa sana, huyu dada ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, huyu dada ana uwezo mkubwa kushughulikia mapepo. Hata unatoka kule unakuwa kiongozi, huyu dada atakuwa kiongozi. Tumemjuaje? Tumemuona kule. Akikaa tu hapo huwezi kujua uwezo wako. Huyu atakuwa mwalimu, huyu atakuwa fulani, tumeona uwezo wako. Nafurahi sana wale watu ambao wakienda kila mkutano wanachukua wanafunzi na kwa njia ya simu wanawahudumia. Wanahudumia Amerika, Uingereza, vijijini huko, kama Ruth Gerda, Liberata, sijui kama yupo, hata akiwa hayupo sio mbaya. Sawa sawa. Kama sijui ni Sinet, sijui ni nani mwingine, tuchukue namba za wanafunzi wale. Ukipewa darasa, chukua namba za wanafunzi wako wale, waanza kuwafundisha kwa njia ya simu. Kama hivyo wanafunzi wanapiga simu kwa walimu wao, tunaomba utufundishe.
Wanafurahi. Kama yule dada Muislamu aliyokoka kule Nikaisho, anasema mimi ninaendelea hata Uislamu wenzangu akinitenga. Mwalimu endelea kunifundisha, endelea kunifundisha. Mwalimu anamfundisha, mwenye kuteseka ni wewe, usiwasikilize hao. Wale wanafunzi wasipokuwa na mwalimu wanakufa haraka sana. Wakishambuliwa muda mfupi sana wanakufa. Lakini wakiwepo watendakazi kama hao, wote tukiwa kama hao niliowataja, unachukua namba za watu, unachukua namba, unachukua namba, unaanza kuwahudumia kwa njia ya simu, wewe utafika Kanaani. Ndio. Sasa uwezo wako wa kupiga kelele Kasigas tutaujua kwamba huyu alikwenda anapiga kelele muda wote, anaongoza watu, piga makofi, piga makofi. Anatakiwa hata mtu kama huyo. Alikuwa ananifurahisha sana. Piga makofi, piga makofi. Nikiongea kwenye mic yangu haisemi, lakini Philbert akiongea inatoa sauti. Anajua baba anataka kusema ni piga makofi, terenganja. Anaweka pale. Vigeregere jamani. Lele lele. Yule dada yule alikuwa anatoka Mabira pale. Nimeona uwezo wake ni mkubwa mna. Tumshangilie Bwana. Sema tuweze kupona. Lelele, yule ni uwezo wake mkubwa. Nisingemjua kama anatoka wapi kama angelikaa tu kama unavyomuona Mlokozi. Amina. Nisingeweza kujua uwezo wake kama akibaki kama mlokozi tu amekaa mahali. Lakini tunapotoka ndipo tunapojua uwezo wa watu wa kutenda kazi katika jina la Yesu. Kwa hiyo ndio tunaweza kujilinda sisi tusishambuliwe na magonjwa na mapepo na majini yasituweze, ikiwa tunaenda kushambulia kabla hatuja. Unapoenda kushambulia kule ukaokoa watu, uwezo wa Mungu unakuwa juu yako mwingi. Lakini kama unakaa, nguvu zako za jina la Yesu ni kama pango butu ambalo halikati, kwa sababu huna kitu kinakubeka, huna kitu kinakubeba. Lakini unapofanya kazi ya Mungu, unafundisha wanafunzi, unalipa hela ya mafuta, unachangia michango ya viti, kama umeweka nadhiri ya viti, unaviondoa upesi sana. Usingoje mpaka mwezi wa 11 kutakuwa na michango mingine huko. Ondoa sasa. Wewe umebaki tarehe ngapi? Bado sana, bado sana. Mwisho nakukuta hapo, mwisho unaanza kusema kelele, viti vimekuwa vingi, mimi hali yangu ya uchumi ni mbaya. Anza sasa. Wakati wa msimu huu unamaliza viti vyako mapema. Pale uwezo wako wa kukata unakuwa mkubwa zaidi. Kama unapofanya kazi ya Mungu ndipo panga lako linanolewa. Lakini ukikaa tu kanisani, niko Yerusalemu, niko makao makuu, unakaa kufanya nini? Unaweza kushambulia ukajilinda, kama unavyoona Muamerika anaenda kupigana majeshi yake, yako Ujerumani, yako Iraki, yako wapi, yako wapi. Pale anasaidia nchi yake, anailinda nchi yake na watu wake, wale magaidi wasije kule, na huwezi kuwasikia kule, kwa sababu anawashambulia kule kule walipo kwao. In the long run unalinda, unajilinda ama unalinda nchi yako. Na sisi tukitaka kujilinda tuwe vizuri, sio kukaa tu kwenye maombi, ni kwenda kushambulia. Unaposhambulia ndipo unajiwekea ulinzi wewe. Unapoenda kuhubiri ndipo unajiwekea ulinzi wewe. Unapoenda kufanya kazi ya Mungu ndipo unapojiwekea ulinzi wewe. Unapomwachilia baba askofu aende kuhubiri mikoani, vijijini na uko Ulaya, ndipo tunaweka ulinzi wa Kanaani. Sio kumshikilia akae hapa, awe hapa. Hapana, hatutafanikiwa, huduma haiwezi kukua. Amina. Tutamngoja Sauli atatusambaratisha hata tungekaa vipi. Sauli ataachiwa tuharibu kanisa kabisa. Lakini tunaweza kulinda kanisa likawa imara kadri tunavyoenda kufanya nini? Kushambulia huko, kuvuka Makedonia, kusaidia wengine katika jina la Yesu. Hivi tunafundisha hapa. Wamekuja watu kutuita, oh, mmoja ananiuliza, Baba Askofu, mimi niko hapa Mbeya, kuna watu wamenialika kanisa fulani la Assemblies, niende nisiende? Nikamwambia nenda, peleka mafundisho hayo, wala hakuna shida kuniuliza. Kahubiri, wapelekee kweli, wanapenda mafundisho kama haya. Baba nifanyaje? Nikamwambia nenda, kiwezekana wageuze wote. Na sasa unatakiwa tutoke. Tunapotoka ndipo tunapofanikiwa. Unapotoka kwaya ndipo unapojulikana. Vinginevyo ukibaki hapa kanisa letu, yani mtaona hamna hata kwaya, itashambuliwa yote. Huyu ataenda kucheza muziki, huyu ataenda kucheza dance, sijui muziki gani ule mnaitwa sebene, mtaenda kucheza sebene. Mwanakwaya hapa Kanaani yuko anacheza sebene kwaito.
Na wapendwa nao wanaingia kwenye masherehe kama haya. Vitu vya ajabu sana. Unatuimbishia hapa, unaimba kwaya hapa, alafu kule unaenda kucheza sebene. Huyu mwanakwaya huyu anakuwa kwenye nidhamu kuanzia leo. Simuone hapa madhabahuni. Nisikuone hapa tena. Mpaka utakapotubia uovu wako, utapitia kwa mama kule, mama ataniambia huyu dada muhusika amerekebisha. Hatuwezi kucheza dance sisi, tunabaki imara. Kama unatafuta viela, afya, uwezo wako utokane na hela za mataifa. Afya ya Mungu ni ya muhimu sana kuliko vitu vingine vyote. Ha? Mkitoka hapa, sikiliza, mkienda kwenye maharusi haya, bakini na msimamo wenu. Sasa mataifa wanacheka, wanasema, he, leo mkanane maombi yamemshinda nini leo? Tumemweza leo. Watu wanavaa nguo hizi, wanaenda sio hivi, na wewe unaenda hivi, wanaruka na wewe unakwenda hivi. Vitu, anasema baba askofu awaachie watu sasa wacheze. Kama ndio wanakatika hivi, hawa anawaachia tu asiwafunge funge. Kumbe mkiwa hapa mnaonekana watu, mkienda kule mnaonekana majitu. Eh? Hatuwezi kwa hivyo, hatuendi sisi, tunabaki na misimamo yetu. Tukialikwa, tukitaka kubaki na misimamo yetu, dhambi na nguvu, mataifa wana nguvu ya kuwachukua nyinyi. Kidogo tu nakuta umekwenda. Kwa sababu kuombaomba vijela hela, michango michango nini vitu gani? Bakini kwenye njia kuu. Amen. Masherehe kama haya hatuendi. Ukiingia ukakuta kuna vitu hivi, aga mara moja, toka nje. Mwache endelee, mwambie nimenajisika. Nimenajisika, nikikaa nitaendelea kuwa najisi. Nimeacha. Ili tukiwa na watu kama hao wanaenda wanarukaruka huko masebene, sio wanacheza kwaito, wanafanya nini? Mlete taarifa hapa. Mimi ukinipa taarifa, upanga wangu nakataa. Ila kama sina taarifa nashindwa kukata kwa sababu sina habari. Lakini nashukuru wanaoniletea taarifa. Safi sana. Hatina bidi tulindane sisi kwa sisi. Tunaenda mpaka mataifa wanatudhihaki. Wanatucheka, alafu wewe ndio unaimba hapa. Akija hapa, umesimama kama mlingoti. Kule unacheza ni kwaito. Sebene. Sijui sengere. Watu wanawekea sengere na nyinyi mlokole mnacheza sengere. Taarabu mnacheza taarabu. Jamani, huo wokovu gani huo? Tumekuwa kama taifa tu. Naenda kule kwenye sherehe ya shemeji yangu kule Daniel Danford sijui nani. Natoka mapema, kabla sijatoka wanasema sasa bora walikuwa wanajizuia kwa sababu baba yao yuko hapa. Sasa ameondoka, ngoja uje uone kivumbi hapo. Mimi nilikuwa sina habari kama nijua mambo mna msimamo ule ule, kumbe mkienda kule mnakuwa kama taifa. Sasa kila sherehe ya mlokole aende mtu ambaye ni mkamilifu, aniletee habari. Amen. Asante sana. Asante sana. Muda wangu umekimbia. Kila sherehe mlokole akifanya sherehe, mtu mkamilifu aende. Ukienda mkamilifu analeta habari, ambaye sio mkamilifu anafunika funika, sema leka kama wakitaja bibi wangu au achana nao. Tafuta yule ambaye ni mkamilifu, ambaye yeye haoni maisha yake kuwa ni kitu isipokuwa kumaliza mwendo. Amen. Hatuchezi sebene wala kwaito wala singeri. Kama tulivyo kanisani ndivyo tutakavyokuwa kwenye sherehe. Amen. Ngoja nikupe mfano. Nimefurahi sana Rose Aspana ananipa ushuhuda kule Amerika. Anasema hii nimeacha suruali, nimeacha mapambo. Nimeomba kazi kule kazini nilipoomba wakaniambia hapa ni pantaro, yani suruali wanaita pantaro. Amina. Hapa ni pantaro tu, huwezi kufanya kazi bila pantaro, manguo marefu yatashikwa na mashine. Tunataka kazi kazi. Kila mtu aje na suruali na pantaro. Akasema mimi nikamuomba Mungu wangu, nikaenda kumwambia yule muhusika supervisor, ambaye mimi imani yangu hainiruhusu kuvaa suruali. Okay, ngoja subiri tumuone mkuu. Mkuu akaonwa yule wakati akasema hili ngoja tumuone bosi kabisa.
Bosi akamuona akasema, hapana shida. Kama imani yako haikuruhusu, mwache tu. Vaa tu sketi na suruali, hamna shida. Akasimama kwenye imani yake. Sisi MC anatuongoza. Ehe, tunamuita baba askofu sasa katika. Mimi utaona ninakatika pale. Hata ukiniita kwa muziki nitatembea tu. Vitu gani unaenda kufanya hapa? Mimi naenda kufanya show hapo. Mimi siongozwi na nyinyi MC, huwezi kuniongoza mimi. Utaniita nitakwenda fanya vile, nikiona ndani na imani naacha. Amina. Sisi tunaongozwa, haya sasa yumba kulia, kata kiuno kidogo, Yaani wewe unatuongoza tunavyotaka tu kinyume. Haya, shika vile, tunakwenda kinyume na imani zetu. Tubaki njia kuu. Amen. Amen. Ndio. Ndio, sikiliza. Yule mwanakwaya nisikuone naimba kwaya wala kuimbisha pambio hapa. Tutafunga hata makwaya yote na vinanda tutaweka kushoto. Tuna madrama hapa, hayana mtu akupiga. Yakae hapo. Hayo sio vitu muhimu hivi. Muhimu ni neno hapa. Mambo sio vitu gani, vitu gani, hatuvipi uzito sisi. Tubaki njia kuu katika jina la Yesu. Kama unaenda Bumbire si wapi, kama uko kwenye orodha hautaimba kwaya, uende kama wengine tu washabiki, fanya kazi zingine lakini sio kwaya. Mpaka kipindi cha nidhamu kitakapoisha. Na kinaishaje? Ni wewe kwa kubadilika kabisa na toba niisikie kutoka kwa kiongozi wa kwaya. Ima kwa Philibert au kwa mama. Kama Philibert anapata taarifa anampelekea mama, mama ataniambia. Amina. Lakini otherwise tutawatimueni wote hapa kwenye kwaya. Tutaanza na kizazi kipi ambacho kinaelewa misimamo na misingi hii. Tusiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani. Amina. Baki na umaskini wako kama Lutu, uende mbinguni. Hivi vielaela tu vinasababisha mpaka tuna mtu kwenye harusi analeta pombe. Oh, wanakunywa, tunakunywa sisi hapa. Sherehe umeandaa wewe, waambie hakuna pombe hapa. Kanyweni huko nje. Kama michango yenu basi msichange hapa tena. Bora ufanye kasherehe kadogo tu kwa watu wanne watano, wachane na vitu vya pombe hivyo watu kushawishi. Katika jina la Yesu. Mtu aliyeokoka hata maredio ya muziki wa dance wa Michael Jackson sijui nani, sijui nini sijui wanamuita nani? Shakilu sijui Shakilu nani, hatuangalii Diamond, hatutazami miche. Hatusizi sisi mamiziki hayo. Sio imani yetu hizo. Hakuna mafundisho mule. Kuna matusi tu yaliyofichwa kwenye wimbo. Amina. Hizo sio imani zetu. Hatuendi kucheza sisi. Tunafanya kwenye sherehe hata kama kuna mtu anahitaji kumsupport. Baki na imani yako. Huwezi kwenda sasa ameniita mataifa anataka nimvalie nguo fupi, anakushonea. Mwambie kama ni nguo fupi, I'm sorry. Ndio. Kama nataka tucheze, mwambie I'm sorry. Nenda tu hivyo kuite mshamba. Ukiita mshamba ni bora, hayo ndio mafuta ya kujipaka. Wakuite mshamba, wakuone una maana, wakuone umepitwa na wakati, wakuone hii sio dunia yako. Mwambie ndio, hii sio dunia yangu, ya kwangu inakuja. Ya kwangu inakuja. Ya kwangu inakuja. Allah, katika jina la Yesu.
Tuketi. Asante sana. Nisikie maoni mawili matatu ya wenzetu wanaoshiriki ibada. Kuna maoni mazuri hapa nimeona. Thanksgiving, sijui ni nani? Matatizo, anasema matatizo ni mwalimu mzuri sana. Ingawaje hatutaki matatizo. Safi sana askofu. Lakini anayependa matatizo ana fursa nzuri ya kuingia mbinguni. Haleluya. Anamaliza kwa kusema hivyo. Huyu ameelewa vizuri Thanksgiving. Lakini namkuta tena Thanksgiving amenivutia kumsoma zaidi. Aha, Buyambinumi anasema niko tayari kuingia mbinguni. Asante mwanangu. Thanksgiving anasema wabaya hawawezi ishi kamwe. Wapi? Wanaishi kwa kusudi lakini hawakosi, wataadhibiwa pia. Amepata ni pointi nyingine hiyo. Ana pointi nyingine hapa. Anasema uwezo wetu unathibitika tukienda field tutoke. Asante. Ni pointi hizo. Amina. Joyce Pato Pondo. Hata mimi ningeomba nipate namba niwe ninapata huduma. Aha, naomba nipate huduma kwa njia ya simu pia kama ikiwezekana. Haya. Tupia namba yako Joyce Pato Pondo ili tukupe mwalimu akufundishe huko uliko. Asante kwa kulizingatia hilo. Thanksgiving anarudi tena anasema ukiwa mkaa bure upanga wako wa kumshambulia adui unakuwa butu. Ila ukiwa mshambuliaji na kuokoa wengine unajilinda, ulinzi wa Bwana unakuwa juu yako. Asante, piga makofi tena kwa huyu mtu. Ndio. Anarudi tena Thanksgiving anasema atucheze sebene, kwaito na singeli. Tubaki na msimamo wetu wa imani ya wokovu. Sawa sawa. Sawa sawa. Namuona Joyce Pato Pondo anasema kwa kweli ningepata neno kama hili zamani ningekuwa mbali. Sisi tulitumia nafasi yoyote kwenye mkesha wa kanisani kwenda madisco. Mungu anisamehe. Kwa kweli hakuna mtu alikuwa akituuliza. Mambo yote yalikuwa sawa sawa, tukawa tunajiona tuko sawa. Poleni. Hapa Kanani tutakuuliza. Huko zamani kulikuwa wachungaji waulize kabisa. Aha, Thanksgiving anasema hakuna pombe hapa, kanyoeni huko nje. Amen baba, ndio msimamo mzuri huo. Safi sana, piga makofi tena kwa ajili yake. Michael anasema Misenki nani? Nafikiri ni Michael anasema ndio mambo ya Bongo Flava hayatufai. Sawa sawa, Buyambinubi, amen kabisa baba. Hiyo ndio neno la katika jina, hilo ndio neno katika jina la Yesu. Thanksgiving anarudi anasema tukiokoka hakuna mziki wa dance, hakuna mziki wa Diamond, Michael Jackson, Shakira na mengineyo. Hiyo sio imani yetu. Asante baba. Makofi kwa ajili yake tena. Senkwe anakreti anasema matatizo inatufunza zaidi kuliko furaha nafikiri. Ezekiel anasema ndio baba, singeli na na singeli na nini na mapiano imeharibu wana kwaya. Sema tupone baba. Makofi kwa wote waliotoa maoni mazuri. Inanionyesha na wanafunzi wazuri kiasi gani nje ya hapa. Wako wanafunzi wazuri sana wanaosikia. Ndio maana na sita sana mtandao ukicheza naumia kuliko mtu mwingine yote. Kwa sababu najua kwa watu wengi wanaotazama watakaotazama baadaye wapate kilicho bora katika jina la Yesu. Kwa misingi hiyo tutoke Ijumaa ngapi? Ijumaa tunakwenda Bumbire, tunavuka maji yale kwa lisali moja, muda mfupi sana. Tunakwenda kushambulia. Watu wa Bumbire tutawatia moyo, watafurahi kama watu wa Kaisho. Fikiria Kaisho, mpaka ananipa taarifa hapa jana, wanafunzi 24 wapo kanisani. Amen. Wakiwemo wale Waislamu. Ni jambo dogo hilo? Kubwa sana. Sasa tungelikaa hapa tunaimba mapambio tu, tunaomba tuangeokoka.
Lakini kanisa letu limetiwa moyo, watu wamefurahi, watu wameona miujiza bila maji wala mafuta. Mmoja anasema hakika kule nimekuta maji, wanauza maji ya mtu fulani. Wanayaamini hayo. Baada ya mahubiri wakasema sasa tunamwaga maji yote haya. Kumbe huko tunapoteza muda, tumeona miujiza kwa macho yetu. Bishop hakutumia maji wala mafuta na watu wamepona, watu wa kwetu. Haya maji wanatutudanganya. Kama tungelikaa wangeelewa. Lakini kutoka ni muhimu sana sana. Sasa Bumbire ulivyojiandaa kule kisiwani ni hatari. Alafu nyinyi sasa msiende, oh naogopa maji. Sijui naogopa vitu gani? Huu ni utoto, ni watu gani? What kind of members I have in my church? Eh? Lazima nani Yesu alipowaambia twendeni tukamwone Lazaro, wanafunzi wakasema baba tutakufa. Wengine wakasema jamani twende tukafe naye. Mimi kama baba yenu naenda kufa, wewe unabaki huku nini? Si bora ukafe? Kama kweli naenda kufa basi tukafe wote. Mimi ndio nitatangulia kufa alafu wewe unifuate. Mimi sio Shakahola naye kwambia kwanza ufe wewe, hapana, nakufa mimi kwanza. Na mimi ndio nitawatangulia, nitapanda speedboat na natangulia nyinyi mtanikuta kule. Au Amen. Kama ni kifo mtakuta nishakufa kule. Ili na nyinyi mfie huko. Allah. Lakini Bwana ametuonyesha waziwazi tuvuke twende Bumbire tukawasaidie katika jina la Yesu. Amen. Asante sana. Ukiwa umesimama hivyo hivyo tumemaliza. Simama juu kila mmoja. Kwa misingi hiyo wote kanisa tunakwenda Bumbire. Kila mmoja, wale wote waoga ambao uliwahi kuwasikia ukizungumza, nataka uwataje hapa. Wanataka kuwa mstari wa mbele. Hakuna cha kubaki. Kama ni mke na mume, funga nyumba, wote tunakwenda. Unataka kuishi ufanye nini? Si bora ufe uende mbinguni. Wote tunakwenda, tutaenda vizuri. Kuna baraka nyingi kuliko hata hivyo mnavyovizungumza. Utapata fursa nzuri ya kutalii baharini, kutalii kwenye maji yale. Utapata fursa nzuri ya kuona samaki wabichi, ukala samaki wazuri ambao ni fresh kutoka ziwani. Akiwa bado anacheza cheza unamtia kwenye kikaango, unamuona. Huku mnaletewa samaki waliokufa. Sasa utapata fursa nzuri ya kujifunza, ya kuona watu wanashauku Bumbire kuliko mahali pengine. Muda mrefu hata waamini kama bishop anakuja. Wanamwambia mchungaji, kweli yule mtumishi atakuja yule kweli? Huyu anaenda Ulaya atakuja huku kwetu huku sisi huku mwenye makahaba huku. Atatufuata huku. Hatukuamini mpaka tutakapomuona. Sasa kama unanisikia Bumbire, mimi ndiye naye kuja huko. Amina. Wangapi anasema ulipo ndipo utakapokuwapo? Bwana awabariki. Nyinyi mnaosikiliza kwa YouTube, twende tukahubiri wote kwa kuchangia mafuta. Jazeni gari ya mchungaji hapa. Jazeni gari ya Bibi Bishop mafuta. Dola 200, 300. Mtu mmoja anasema baba nakujazia sasa hivi. Bumbire Ijumaa, Friday, basi kabla hapo nakujazia mafuta. Hivi vitu vidogo tu. Unaenda kwenye akiba yako, unasukuma hiyo hela kwa M-Pesa, inakuja hapo, najaza mafuta. Mungu akinibariki kule na wewe umebarikiwa. Tunakuwa share. Amina. Unajua ukiwa kwenye mpira, shabiki aliye nje ya aliyeko kwenye uwanja huwa hata mkichukua kombe hakuna hela anayopewa kama mgao. Ni kweli? Hakuna anachopewa chochote zaidi ya kushabikia tu. Aliye uwanjani ndio pesa ikitoka mkashinda mnagawiwa. Gawio likitoka ni wote mliokuwa uwanjani, mliohusika, mlio mwenye mtangazaji, mtoa taarifa, hao wote ndio unapata nini? Share au gawio. Lakini aliyekuwa anashabikia hata angekuwa timu yako hawezi kupata kwa sababu yeye kazi yake ni makofi tu.
Sasa sisi tusiwapiga makofi, tuingie ndani ili Mungu akitoa gawio siku ya mwisho, akitoa gawio la afya, akitoa gawio la kubarikiwa, akitoa gawio la kuinuliwa, akitoa gawio la kwenda mbinguni, share yako iwepo. Ndio. Usiwe shabiki, mshike jirani yako, usiwe shabiki, uwe mchezaji. Ndio. Asante. Patrick Wanjala, mchungaji wetu wa Kenya, anasema asante kwa ujumbe huu. Tubaki kwa njia kuu ya utakatifu. Asante mwanangu. Kede Kenani kutoka Nankanga kule Rukwa anasema baba, tunakaribisha na sisi huku Nankanga. Tunakuja. Fanyeni maandalizi tu, uwanja, mahali pa kufikia, timu nitakayokuja nayo, watu wana choo iko wapi, basi tukaanza kwenda kwenye kwa watu. Amina. Nakuja na timu kubwa kidogo. Kwa hiyo inahitaji maandalizi. Sasa natamani kuona mtu anayesema baba mimi nakuwekea mafuta. Sioni, tunaona washabiki tu. Kwenye YouTube kuna washabiki jamani. Hakuna mchezaji humo. Safari ni Ijumaa, Friday. Weka mafuta kwa gari ya Bishop, utabarikiwa. Baraka zangu zitakuwa za kwako katika jina la Yesu. Asante. Yuko Devota Mibaraka anasema karibu sana Bumbire. Asante, tunafika Bumbire bila shaka. Njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu asante kwa maarifa haya, nahitaji kuvuka kwenda Makedonia. Paza sauti yako. Omba, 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 inua sauti yako mbele za Bwana. Katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa maarifa. Asante kwa kutupa neema kujifunza namna hii. Tunajifunza iwe faida kwetu. Mungu, naachilia Roho Mtakatifu ili aseme na roho zetu. Bwana asante. Asante Roho Mtakatifu. Utupe neema kama ambavyo tunajifunza tuyatendee kazi. Umesema tuwe wasikiaji, watendaji na si wasaulifu. Mkono wa Bwana umfunike kila aliyesikia, ima kwa YouTube ama moja kwa moja madhabahuni. Tugeuze tuwe Paulo, tusiwe Sauli. Tuvuke kwenda Makedonia kuhubiri. Tujue tuwe watu wa kuwasaidia wengine, mitume ambao tutatoa solution kwa matatizo madogo madogo. Tupe neema kuyakabili mabaya ili tung'ae katika jina la Yesu. Adui ashindwe katika jina la Yesu. Amen.